Mambo ambayo yanatusaidia kuishi. Ni chakula cha kiroho kabisa hiki. Amen. Iko sawa. Nawashukuru sana wenyeji na wote wanaotusikiliza na wanaoendelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Naomba kwamba uendelee kufuatilia na kubarikiwa na kuchekwa sana. So tunamshukuru Baba kwa ajili yako. Amen. So ni jioni nzuri kabisa ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, siku ya Thursday. So tuko kwenye ibada, tunakuwa na ibada siku hiyo. So karibu sana tujifunze wote. Amen. Sasa somo letu nataka tujifunze somo linalosema Yesu alihubiri kuzimu. Ni kama kuuliza swali, ni kama swali. Yesu alihubiri kuzimu?
Au ni je, Yesu alihubiri kuzimu?
Eh? Yesu alihubiri kuzimu? Hivyo tu.
Swali.
Ndio somo letu na ni swali. Ni somo tena ni swali. Tunataka tulijibu hilo swali. Yesu alihubiri kuzimu? Kuzimu kwenye kunajulikana mahali pa wafu. Inasemekana mtu akifa, ni mambo ambayo tumeyasikia, nyinyi mashahidi. Nasemekana kwamba mtu akifa bado ana nafasi ya kuokolewa, kwa kuwa Yesu naye alipoenda mahali pa wafu baada ya mauti yake ya msalaba, aliwaendea waliokuwa huko kifukoni, kuzimu. Yaani inasemekana kwamba mtu akifa kuna uwezekano bado wa yeye kuokolewa, kwa sababu wanachukua msingi kwamba Yesu alipokufa na yeye aliwaendea waliokuwa kifukoni, mahali pa wafu ambapo anaitwa kuzimu, akawahubiri Injili. Na kwa kuwa lengo, yani Yesu alienda kuzimu akahubiri Injili kuzimu. Tumesikia hizo story. Tumesikia sana kwamba Yesu alipokufa akawaendea waliokuwa kuzimu na akawahubiria waliokuwa kule kuzimu. So lengo la kuhubiri ni ili watu waamini. Yaani Yesu alienda kuhubiri ili watu waamini. Inaelezwa kuwa aliwahubiri na walioamini wakaokolewa wakaingia mji mtakatifu. Hivyo ndivyo mambo haya huwa inapita kwenye masikio kwamba Yesu alipokufa aliwaendea waliokuwa kuzimu akawahubiria na walioamini wakaingia katika mji mtakatifu. Hivyo ndivyo. Hata kuna kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Nikodemo, huwa kinazungumza mambo kama hayo. Nataka tufanye uchambuzi mdogo tujue kweli kabisa Yesu alienda kuzimu akawahubiri waliokuwa kuzimu, walioamini wakaokolewa, waliokataa kuamini wakabaki. Na nilipokuwa nafanya utafiti watu nilisikia kwamba mtu aliyepaki tuko alikuwa Kaini. Kaini ndiye alipaki tuko peke yake, lakini wengine wote wakatoka huko. So tunaaminishwa kwamba yani mtu akifa kumbe kuna uwezekano pia akahubiriwa akiwa kuzimu na akatolewa kule akaenda mahala patakatifu. Andiko linalotumika kujenga hoja hiyo ni kutoka katika barua ya Petro. Tufunguliwa kitabu cha Petro wa kwanza 3, tutasoma kuanzia 18 mpaka 21. Ile ndio andiko 1 Peter chapter 3 verse 18. 1 Peter chapter 3 verse 18 kuendelea mpaka 21. 1 Peter tusomewe kwa sauti. Maana inasemekana hapo ndio wakisoma wanatoa hizi habari kwamba Yesu alienda kuzimu na akahubiri waliokuwa kuzimu. Nataka tuone kwa umakini.
Kitabu ni cha Petero wa kwanza 3:18.
Yeah. Mpaka 21.
Inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
So Kristo aliteswa kwa ajili ya nini? Mara moja kwa ajili ya dhambi, eh?
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
So Kristo alikuwa mwenye haki akakufia ama akateswa kwa sababu ya walio haki. Kwa sababu ya wasio haki
ili atulete kwa Mungu,
Ili kazi hiyo ilikuwa ni kwa sababu Yesu apata kutuleta kwa Mungu, eh?
Mwili wake akauawa,
Mwili wake akawawa. So Yesu aliwawa.
bali roho yake akauishwa,
So roho yake ikauishwa. Namba 19.
ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni,
Waliokaa. So inasema Yesu alikufa mwili, roho yake ikafanya nini? Ikauishwa. Alafu anasema ikauishwa. Alafu anasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akafanya nini?
akawahubiri.
Hiyo hoja siwa inasema yani alipokufa roho yake ilienda kusimuni akawahubiri waliokuwa kule. Ehe, namba 20.
Watu wasiotii hapo zamani,
Tuwe makini. Namba 20. So watu ambao Yesu alienda kuwahubiria ni watu wasiofanya nini?
wasiotii zamani,
Wasiotii hapo. So ni watu wa zamani, si watu wa leo. Ni watu wa zamani waliohubiriwa. Ehe.
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
Sasa anazungumza uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja. So amesema watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu. So kuna kitu kinaitwa uvumilivu wa Mungu. Ehe.
Siku za Nuhu, safina
Sasa anazungumza kumbe hawa watu wasiotii walikuwa watu wa siku za nani?
za Nuhu,
Za Nuhu. Walikuwa watu wa siku za Nuhu, watu wa zamani. Ehe.
safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Kumbe wakati safina ilikuwa nataka kuwe makini, tutakuwa kitendawili cha kusema Yesu alienda kuzimu akahubiri kuzimu. So anaona hao watu wanatajwa watu wa zamani wasiotii. Alafu wanataja kumbe kulikuwa na kitu kilichokuwa kinaendelea wakati ambacho kinaitwa safina ikitengenezwa. Muda ule safina ikitengenezwa, kulikuweko na watu wasiotii wakiwa hai. Maana safina ikitengenezwa kulikuwa na watu wako hai, wako wamekufa, si ni kweli? Ehe.
ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane.
So wakati wa siku za Nuhu, anasema siku za Nuhu safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. So anazungumza wakati wa siku za Nuhu kwamba wakati wa siku za Nuhu kuna watu wangapi waliokolewa?
Wanane.
Wanane. Wakati wa nini? Wa gharika. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo
Kumbe mfano wa mambo hayo ni nini? Ni ubatizo. Ehe.
unaowaokoa ninyi pia siku hizi,
Ehe.
sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Ehe. Safi. So maandiko ya Biblia yakisomwa kwa haraka, kuna hatari ya kusalisha mafundisho yasiyo sahihi. Hiyo ifanye nini? Iwekwe kwenye akili. Nasema hivi, maandiko ya Biblia yakisomwa kwa haraka, kuna hatari ya kusalisha mafundisho yasiyo sahihi. Haleluya.
Amen.
Somo letu linasemaje? Wenye wameandika, simseme.
Linasema Yesu alihubiri kuzimu.
Hilo ndio somo. Yesu alihubiri kuzimu, ni kama ni somo na ni swali. So tunatekua hicho kitendawili. So tumesema kwamba maandiko ya Biblia kisomwa kwa haraka husalisha nini? Husalisha mafundisho yasiyo sahihi.
Yes.
Yaani nasema ukienda kwa Biblia wewe ukaanza kusoma kwa haraka, unaweza ukaanza kupuni mambo ambayo hayamo kabisa katika maandiko ya Biblia. Haleluya.
Amen.
Andiko hilo likimaanishwa hivyo linaweza kueleweka kana kwamba mtu anaweza hata kuombewa baada ya kufa. Si ni kweli? Nataka tuwe pamoja. Kama ninakuaja tuwe pamoja. Tunasoma kitabu cha 1 Peter chapter 3 18 to 21. Ikiwa Yesu alienda kuzimu akahubiri huko, hii yani kama tutasoma maandiko na tuchukulia hivyo, ina maana kwamba mtu anaweza kufa pia akafanya nini?
Akaombewa hata kama ako wapi. Nasema hivi, andiko hilo likimaanishwa hivyo linaweza kueleweka kana kwamba mtu anaweza hata kuombewa baada ya kufanya nini? Kufa, naye akapata nini? Wokovu. Na kuna dini fulani hapa duniani mtu akifa wanafanya ibada ya wafu. Umeshaisiona? Mtu akifa wanafanya ibada ya wafu, wanapuliza ufumba, wanatubu kwa ajili yake. Na wakifanya hivyo hiyo misa huwa wanasema kwamba sasa amefanya nini? Amelala salama. Amelala salama, amepokelewa na Bwana. So tunaaminishwa ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye maandiko, na inaonekana kweli mtu anaweza kufa na akaombewa na kama alikuwa mwenye dhambi na akasamehewa. Acha tuangalie. Pia au injili inaweza kuhubiriwa kwa wafu. Yaani ile andiko likiaminishwa hivyo ni kana kwamba injili pia inaweza ikahubiriwa kwa wafu. Yaani mtu ambaye amekufa ni kana kwamba injili inaweza ikahubiriwa kwake. Mtu amekufa alafu unamhubiria injili. Ajabu. Nataka tuchukue muda kidogo kuliangalia fungu hili la Biblia kwa umakini. Maswali muhimu yanayotakiwa kujibiwa ni haya, ndiyo maswali muhimu ambayo tunafaa tuyajibu. Swali la kwanza, nani aliwahubiri roho waliokuwa kifungoni? Hilo ni swali la kwanza ambalo tunalitoa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3:18 kuendelea. Nani aliwahubiri roho waliokuwa kifungoni? Kifungoni ni nani aliwahubiri? Namba 2. Namba 1 tumesema nani aliwahubiri roho waliokuwa kifungoni? Namba 2, nani walikuwa hadhira? Nani walikuwa hadhira? Yaani aliwahubiri akina nani? Musa alipoandika kitabu cha vitabu vyake vitano, inaeleweka vizuri kabisa aliandika akiwa jangwani na alikuwa anaandikia wana wa Israeli. Lakini hao wenye tunaambiwa Yesu aliwahubiri, hadhira wake walikuwa kina nani? Majina yao na kina nani? So nani walikuwa hadhira? So ni maswali mawili. La kwanza, nani aliwahubiri roho waliokuwa kifungoni? Namba 2, nani walikuwa hadhira? Nani walikuwa hadhira? Hadhira yani ni wale ambao walikuwa wanahubiriwa, waliokuwa wanahubiriwa hiyo injili na kina nani? Tazama vifungu vya maneno vilivyotangulia katika muktadha. Tuangalie maneno ambayo yametangulia. Tusomee 1 Peter chapter 3 verse 18 peke yake. Tuone maneno haya ambayo yametangulia. Inasemaje?
Petero wa kwanza 3:18.
18.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauisha.
Akauishwa. Akauishwa, yaani roho yake ikauishwa. Maneno yaliyotangulia yanazungumzwa kuhusu mateso ya nani? Ya Kristo kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Maneno ambayo imetangulia ndio tuanze kuelezewa vile Yesu alienda kuhubiri waliokuwa kifukoni. Maneno haya yanazungumzwa kuhusu mateso ya Kristo kwa ajili ya dhambi. Alafu anasema mwili wake ukawawa, bali roho yake ikauishwa. Haya ndio maneno ambayo yametangulia. So kuna neno amesema kuishwa. Kuna neno kuishwa, so tuliona bali roho yake ikauishwa. Neno kuuishwa, andika kwamba neno akauishwa, neno akauishwa, neno akauishwa limetokana na neno la Kigiriki, limetokana na neno la Kigiriki, nitakuspelia. Andika set tapo O, alafu P ni ile ya juu, not for boy, ya B ya juu. Umeona mmoja ameandika ya juu vizuri, alafu tapo O, alafu I E O E O I E O. Linasomekaje?
Eh?
Soponeo.
Suboio. Ai.
Iyo.
So neno akauishwa ni neno
Zubuio.
subuoio. Hey.
Iyo.
Wenyewe wakitukuta watatushangaa kweli. Mna pronounce vipi nyinyi? Neno hili linamaanisha kufanya kuwa hai. Kufanya kuwa hai kutoka kwenye tafsiri ya Kigiriki ni neno kuishwa kutokana kwa lugha ya Kigiriki lina maana ya kufanya kuwa hai. So ukiona Biblia inazungumza roho yake ikauishwa. Kuishwa maana yake ni kufanya kuwa hai. Ni kufanya kuwa hai. Ilikuwa inarejea ufufuo wake kutoka kwa wafu. Ni siku gani Yesu alifanywa kuwa hai? Siku ya ufufuo wake. So neno hili akauishwa lilikuwa linarejea ufufuo wake kutoka kwa wafu. So unaweza ukasema ufufuo wa Yesu Kristo ndio siku Yesu alifanywa kuwa hai. Mtu anaweza kuuliza roho ya Yesu iliuishwa wakati gani? Mwambie wakati wa nini? Wa ufufuo wake. Haleluya. Tungekuwa tunapewa mtihani kama watoto wa shule, ningekuwa nimekufundisha vizuri kwamba ukiona kwa mtihani wameuliza swali ni wakati gani roho ya Yesu iliuishwa. Kwenye majibu A, B, C, D utakuta wameandika wakati wa ufufuo wake, alafu kuna pale pengine wataandika wakati alipozaliwa na Mariamu, alafu kuna wakati mwingine wataandika wakati alikuwa msalabani, alafu wakati mwingine wataandika wakati alibatizwa. So ni jibu gani lililo sahihi? Unaangalia pale kwamba wakati wa ufufuo wake. Umekuwa umepata tick marks nyingi sana. Haleluya. So kimsingi ni kwamba wokovu ni katika ufufuo wa Yesu. Kimsingi ni kwamba wokovu ni katika ufufuo wa Yesu. Kama umeandika nataka kuonyesha vitu. Kimsingi ni kwamba wokovu ni katika ufufuo wa Yesu. Sasa hebu nikuulize. Nataka mtu mmoja ainue mkono. Wewe uliokoka wakati gani? Inua mkono wako juu. Na nimeshaitaja hapa siku moja. Uliokoka wakati gani? Mke wangu ni shahidi. Kuna wakati mmoja tulihubiriwa na mhubiri mwingine akasema kama ukumbuki siku uliokoka, sasa wewe hujaokoka, so nataka ni uokoke sasa na leo uandike chini.
Wewe hujaokoka?
Wewe unaweza kumbuka hata hiyo siku tena?
Hapana.
So akija leo tena atakuombea wokovu. Tena ukienda kwa mwingine kama umesahau atasema so hujaokoka tena akuombea wokovu. So wacha nikuulize, wewe uliokoka wakati gani?
Wakati niliamini Yesu Kristo.
Huyu amesema wakati alimwamini Yesu Kristo ambaye hakumbuki. Wewe? Na imagine nimewaletea tu rahisi. Kimsingi ni kwamba wokovu ni katika ufufuo wa Yesu. Uliokoka wakati gani? Basi nimewapa jibu. Uliokoka wakati gani?
Wakati ufufuo wa Yesu.
Yeah. Maana wakati wa ufufuo wa Yesu ndio wakati wa wokovu. Ukisikia wokovu ni sasa, anarejea wakati wa nini? Wa Yesu Kristo kufufuka. Maana hiyo ndio siku Yesu alifanywa hai. Roho yake iliuishwa.
Lakini sasa swali ni kwamba wokovu uliokoka lini?
Sasa
Wakati nilimwamini Yesu Kristo. Hiyo
Uliosikia, uliokoka wakati gani ama lini? Jibu rahisi ni kwamba niliokoka wakati wa ufufuo wa Yesu. Maana wakati wa ufufuo wa Yesu alitoa wokovu kwa ulimwengu Acha nikuleta kamili.
wote.
Watu wako gerezani, wanataiwa walipe bili fulani ya makosa yao ili watoke. Wewe ukakuja ukawalipia leo watoke. Unaona? Tuelewane? Wewe ona, wewe umekuja ukawalipia leo watoke gerezani. So walipoenda kuambiwa gerezani kwamba mumelipiwa bill, wakasemaje? Baadhi yao wakakubali, wengine wakafanya nini? Wakabaki. Wakasema mimi siamini kama hiyo bili yetu imelipwa. So anasemaje? Kama mimi naona mwenyewe nijaribu na juhudi zangu nifanye kitu Nipate kitu kwa nguvu zangu mwenyewe, nipeane ndio nitoke humu ndani. So chukulia kwamba leo ndio umelipa bili, imechukua siku mwaka mmoja. Nimeshatoa bili ya wokovu wao. So wanafaa wafanye nini? Wakubali kwamba nimelipa bili, watoke gerezani. So wale wameambiwa, baadhi wameondoka, wengine wamepaki. So wokovu walipata wakati gani? Wakati bili ilifanywa nini? Ililipwa. Nini hamuelewi mambo machache? Dada, ona wewe uko gerezani leo, mume wako, so wewe wanakutai milioni ngapi? 1. So mume wako akakuja leo uliposhikwa, akaenda kwenye ofisi, akaambiwa makosa yako na bili yenye pesa nini hiyo pesa yenye unafaa ulipe ndio utoke. So akalipa. So wakati amelipa, wewe una hatia yote? Una makosa yote sasa? Si amekuja amesuluhisha? Koti ilipitisha, wewe unahitaji ulipe milioni 1 nini si pound, pesa ambayo ni ya wewe kukutoa pale kulingana na uzito wa makosa. So imelipwa tayari. So tukirudi kwenye koti ikiangalia bili zako, makosa yako imeondolewa, kwamba umeondolewa makosa. So mwenye amelipa bili akikuona wewe, anakuona wewe una nini? Makosa, kwa sababu kesi yako imeshughulikiwa. So wakati wewe unakuja kueleza, so si amelipa leo. So ni wakati gani wokovu wako umepatikana? Sema leo. Sasa wametoa leo, alafu ripoti inakuja kwako kesho kwamba jana bili yako ililipwa. Alafu wewe unasema, ona, si amelipwa leo. Kesho mtu anakuja kwako anakuambia, wewe unajua nini? Askari anakuambia wewe nafaa utoke humu ndani. Babako amekuwa hapa, mume wako amekuwa hapa, amekulipia bili. So bili ilipwa jana. So ni wakati gani wewe umepata wokovu? Jana. Si ni kweli? Maana hiyo ndio wokovu wako ulikuweko. So ulikuwa hata ikiwezekana utoke jana. Wamekuja kesho wamekuelezea, wewe unasema hapana. Mpaka ninunue hilo, nilikuwa nataka nifanye kitu. Mimi sipendi vitu vya kusaidiwa saidiwa. Nataka nitumie nguvu zangu, jasho langu. Shamba langu likatwe nusu, liuzwe, pesa ipatikane, ilipe hiyo nini. So mimi sitoki hapa mpaka mwenyewe nitafute njia yangu yenye nitatoka hapa. Sitaki, wacha chukulia ni baba mwingine ama ni mama wa kambo. Nasema mimi sitaki vitu waanza kusema ati walinisaidia bure. Nataka mwenyewe nikaramike. Sasa utatoka ndani. Lakini siku gani bili ililipwa? Imelipwa kitambo. Lakini wewe umekatalia wapi? Ndani. Sasa unatafuta. So kama leo watu wanapoambiwa wamesamehewa bure kwa neema ya Mungu. So waamini msamaha wa Mungu bure. Wanasemaje? Wanataka kuweka juhudi binafsi. Mtu anasema hapana, ndasamehewa hivi hivi, huo wokovu wa hivi hivi ni upi? Mpaka niache vitu fulani, mpaka nitoe kitu fulani, mpaka nitafute kumpendeza Mungu ndiye anisamehe. Unaona na? So wanaendelea kukaa wapi? Kwenye gereza hilo hilo. Sasa nakuja kwako. Wokovu Kristo ametoa wakati wa ufufuo wake. So dunia mzima wokovu wake ulitolewa wakati gani? Wa ufufuo wa Kristo. Lakini injili inapohubiriwa kwako leo, unapoamini kwamba injili inafaa ihubiriwaje? Kwamba mumesamehewa dhambi zenu. Si kama unanipata? Sikia, injili unapoenda kuhubiria mwenye dhambi unamwambiaje? Kristo aliteswa akafa kwa ajili ya dhambi zako. So ilikuwa ni kwa ajili yako, si kwa ajili yake. Yeye alikuwa mwenye haki akakufia wasio haki. So unaambia wewe Kristo amekufa kwa ajili yako. Maana yake kwamba Kristo alizichukua dhambi zako, akafufuka ili kila aaminie apate ondoleo la dhambi. Sasa unaambiaje mtu Kristo alikufa? Alikufa wakati gani? Si ni miaka 2000 iliyopita kule.
So wakati 2000 iliyopita Kristo alichukua dhambi za nani? Zako. Alipofufuka ili wewe uamini sasa upate ondoleo la nini? Dhambi ama msamaha wa dhambi. So wakati unaamini leo, kila wewe unapokea leo kinaitwa ondoleo la dhambi. Lakini wokovu ulipata miaka 2000 iliyopita. So ilikuwa wewe ukuja kuamini jambo hilo kwamba kumbe dhambi yangu ililipwa, kumbe dhambi yangu ilichukuliwa ndani ya Kristo. So mimi ni mwenye na naamini kwamba ya Kristo alichukua dhambi zangu na alipofufuka, mimi ni mwenye haki. So unaondolewa dhambi. Unakuwa umeondolewa dhambi. So Kristo kwenye ndani ya moyo wake ameshachukua dhambi za ulimwengu. So ulimwengu unaambiwa kwamba dhambi zenu zimechukuliwa na nani? Na Kristo. Aminini sasa kwamba alikufa kwa ajili ya hizo dhambi na akafufuka mpate ondoleo la dhambi. Je, unaamini? Ndio. Kristo. Sasa nani anaondoa dhambi? So Kristo anakuhesabia haki. So unapata kusaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Kusaliwa mara ya pili kusema ni, tulisemaje? Ni kukaliwa na Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako ndio kunaitwa kusaliwa mara ya pili. So wokovu ulipata wakati gani? Miaka 2000 iliyopita. Na ondoleo la dhambi ulipata wakati gani? Sasa ndio unasema hapo, siwezi kumbuka siku ambayo nilipokea ondoleo la dhambi zangu. Siwezi kumbuka niliamini nini Injili, lakini kila ninajua ni kwamba mimi nimeamini nini Injili. Kale Kristo alichukua dhambi zangu na akafufuka kwa ajili yangu. Sasa mimi ni mwenye haki, mtakatifu wa Mungu, sina dhambi mbele zake Mungu. Tosha.
Swali.
Ehe.
Okay, sasa swali langu ni kwamba yule ambaye hajahubiriwa mwenye dhambi.
Ehe.
Sasa wacha tuchukulia kwamba Yesu wakati ufufuo wake ndio niliokoka.
Ya.
Sasa ondoleo la dhambi ni wakati unaamini, na unaweza kuamini pasipo kuhubiriwa.
Ya. Uwezi. Ndio sababu Injili Yesu alisema Injili itahubiriwa kote kote duniani. Injili inahubiriwa kote.
So meaning
Acha nikuleta karibu. Hebu fungua Biblia yako Romans chapter 10. Nataka tusome, swali lako litajibiwa pale. Warumi 10. Taka jibu, utapata hilo jibu, maana amesema so usipohubiriwa utapata ondoleo la dhambi. Ehe. Umefika Romans chapter 10 verse 9.
Warumi 10:9.
Endelea mpaka mbele, soma tu.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
So unafaa uamini nini? Uamini Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ndio upate nini? Kuokoka. Yaani ndio upate ondoleo la dhambi. Ehe, endelea.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ehe. Ehe.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Ehe. Sasa tunasikia watamuitaje? Si hapo nyuma tumeambiwa unakiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana. So utakiri, unajua kukiri pala haina maana ya kukiri kabisa. Ingekuwa tu ni kukiri kwa kawaida watu wangekuwa wanakiri sana. Hapa kukiri kule ni imani, yaani kuamini kila ambacho Kristo amefanya nini? Amefanya. So ona, sasa tunasema wataaminije wasipo? Hebu endelea, soma tu penye umesoma.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
So watamuitaje wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Kumbe ndio mtu aamini lazima amefanya nini? Amesikia. Ehe.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Alafu so lazima wahubiriwe ndio wasikie ndio waamini.
Tena
So inamaanisha mtu hawezi pata ondoleo la dhambi kama hajafanya nini? Hajasikia, hajahubiriwa. Tuko pamoja? Ehe.
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Pasipo tu. So wahubiri wanafanya nini? Wanatumwa kuhubiri. Ehe.
Kama ilivyoandikwa.
Malizia tu hapo. So si tumeona kwamba ndio mtu aamini lazima amesikia, ni kweli? Na kama amesikia, kulikuweko na mtu aliyekuwa anafanya nini? Aliyekuwa anahubiri. Hapo si ni sawa? Yaani mtu hawezi amini pasipo, yaani huwezi tu ondolewa dhambi pasipo kusikia injili. Lazima umesikia injili. So lazima ihubiriwe. Si kama tumeelewana? Uliza, uliza, uliza.
Na kama kunaweza kuwa na mahali mfano injili haipo, mtu ajui kama kuna injili inahubiriwa.
Ya.
Huyo mtu anaweza amini kitu yenye ajui, au anaweza, au ndani mwake ana msukumo amini, lakini ajui.
Sasa huwezi amini pasipo, tumesema huwezi amini pasipo kusikia.
Kusikia.
So lazima kuweko na mhubiri. Tuko pamoja? Kuna wakati mmoja atakuja kuhubiri, wakati mwingine. Tumeshawahi kusia sana sana ibada za asubuhi. Ukisoma wakati wa Nuhu, wakati wa Yona. Yona alipokuwa akilalamika, Mungu akawa anamwambia kwamba sasa ndani ya Ninawi kuna watu ambao kabisa hata hawaelewi, hawawezi pambanua mkono wa kushoto na wa kulia. Itakuwaje waangamie katika maangamizi haya, maana hawajui lolote. So kuna watu ambao for example ni mtu kisiwi, lakini mtu mkubwa amesaliwa kisiwi. Kuna mtu haongei wala asikii, hata vipofu ama vichaa, unaelewa? Vichaa, watu wasiojielewa wale. Huyo unaweza mhubiria kweli? Huwezi mhubiria. Hapo ndio kitu kinaitwa rehema za Mungu pia zinafanya kazi kwao. So watu kama hao pamoja na watoto wadogo ambao hawajajua kusikia injili, kupambanua mema na mabaya ama kufanya uamuzi, watu kama hao wanapokelewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Yeah. Nitakuja kuwafundisha wakati mwingine. Ukisoma kitabu cha Yona chapter ya mwisho, huko mwisho mwisho, utaona anazungumza hayo mambo. Yaani mtu, hebu ni si kama unanipata. Si kuna hata watoto wanasaliwa hawajielewi. Hata atakapokuwa yeye hajui chochote, hawezi jua, hata aongei ama asikii, hata hajui injili ni nini. So hawezi sikia wala hawezi amini ambacho hajasikia. So mtu kama huyo akifa, watu kama pamoja na watoto wadogo huwa wana rehema, yani rehema za Mungu zimewafunika, wanaokolewa na Mungu mwenyewe pasipo hiyo injili. Lakini mtu ambaye amesikia akakataa, huyo ndio mtu wa kutotii, wa kutokuamini. So injili, for example, saa hii ni vigumu sana kusema kuna area fulani watu hawajawahi sikia injili. Saa hii tunaona kuna YouTube, kuna maruninga, injili zinahubiriwa kote kote, hata yani kila mahali injili inahubiriwa. So itakuwa ngumu sana mtu kusema hajawahi sikia injili. Chukulia kama Muislamu ambaye mtoto Muislamu ambaye hajawahi sikia injili kabisa. Yaani chukulia ni mtu ambaye ama vile amesema mahali kabisa mtu hajawahi sikia kitu kinaitwa injili. So kwa nini ahukumiwe kuwa mwenye dhambi wakati ambapo hakusikia akakataa kuamini? So unaona Adam aliposaliwa alikuwa innocent. Alikuwa hana dhambi. Adam hakuwa na dhambi, alikuwa mtu tu innocent. Lakini ndani yake alipewa kitu kinaitwa utashi, kuamua kile ambacho anataka mwenyewe. So wakati Adam alihubiriwa injili, alipokataa kuamini injili ndio akaitwa mwenye dhambi. So kabla hajahubiriwa injili hakuna vile angeitwa mwenye dhambi, kwa sababu hakuna kitu kimeelezwa kwake akakataa kukiamini hicho kitu. Si kama tunapata point? Eh?
Tunapata? Ona, ndio kuwe na kuamini na kutokuamini, lazima kuwe na kitu kinaitwa Injili. Pasipo kuweko Injili, hakuna kitu kinaitwa imani na hakuna kitu kinaitwa kutokuamini. So ni nini ilileta imani na kutokuamini? Injili. Injili ilipohubiriwa, unapokataa tayari kuna kutokuamini ndani yako. Moyo mgumu, moyo mzito, moyo wa kutotii. Ukiamini, maanake sasa umepokea nini? Imani. Haleluya. Ya, so nafikiria hiyo inakaa hivyo. Si vile tunajua dini inafundisha kwamba uwe ulisikia injili kama uwe hukusikia injili, bora wewe ni mtu mkubwa, jehanamu unaingia. Bwana Mungu ni wa upendo bwana. Upendo wa Mungu ni mwingi sana. Atakuchaji na nini yani? Atakuhukumu na nini? Kenye hukusikia injili. Ndio nasikia Paulo anasema watasikiaje wasipohubiriwa na watahubiriwaje pasipo mhubiri? So inamaanisha kama hawatasikia, maanake mhubiri hakufanya kazi yake. Ndio sababu tunasisitizwa kwamba tutembee kote kote kila mahali, to make sure wale ambao hawajafikiwa na injili wafikiwe na injili ili wafanye uamuzi wao wenyewe, ili mtu asije akasema sikusikia. Ulisikia ukachukua hatua kali. Tuko pamoja? So neno kuishwa tumeona ni kufanywa hai, na kimsingi ni wokovu ni katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. So mstari unaofuata unasema ambayo kwa hiyo aliwaendea. Si unaweza tusomea mstari wa 19. Saa imetukimbisha.
19. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Kuna neno akawahubiri. Andika neno akawahubiri, akawahubiri, akawahubiri. Andika neno akawahubiri. Nataka tuharakishe kidogo ajili ya muda. Akawahubiri. Limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki. Limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki kerusso. Kerusso, kerusso ni K E R U S S O. K E R U S S O. Kerusso. Neno akawahubiri, neno kerusso. So ama unalisomaje? Nani unasomaje? Hivyo kerusso. So neno kuhubiri, nataka nisikie hata mkitembea kwa wakati mwingine mnahubiri Kigiriki kidogo. Unasema neno kuhubiri ni neno kerusso, neno la Kigiriki. Alafu lina maana ya kutangaza. So neno kuhubiri ni neno kerusso kwa Kigiriki, na Wakigiriki walipokuwa watu wa, nini walipokuwa wanaambiwa neno kerusso, walikuwa wanajua ni kutangaza. Haleluya. Ni kutangaza. Kutangaza. Sasa nini? Sasa nani aliwaendea kifungoni? Andika hivi. Sasa nani aliwaendea kifungoni? Nani aliwaendea kifungoni? Nasema ambao kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Kerusso, kutangaza. Nani aliwaendea? So haipasi kuwa haraka kuunganisha tu chochote kilichopo karibu. Yaani ufai kuchukua kwanza kuunganisha tu haya mambo kwa sababu unayaona yako karibu. Ni Yesu tu ndiye aliwaendea huko. Acha mbio. Ikumbukwe kwamba nyaraka ama Biblia haikuandikwa kwa sura. Nyaraka ama Biblia haikuandikwa kwa sura wala mistari. Biblia haikuandikwa kwa sura wala nini? Mistari. Nyaraka kutoka Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana na vitabu vingine kutoka Mwanzo mpaka John. Hivi vitabu havikuwa na sura wala mistari. Kitabu tu kilichokuwa na sura ni kitabu cha Psalms. Unasikia Zaburi ya pili hivyo, Zaburi ya kwanza, Zaburi ya 22, hiyo ndio ilikuwa imewekwa kwenye chapters, lakini zingine hapana. So pia haikuwa nukta. Biblia ilipokuwa imeandikwa pia hizo nukta sikuwa wala koma, nukta sikuwa na koma hasikuwa, au alama zozote za kiunganishi kiuandishi ama alama zozote za kiuandishi. Sasa nao nimekufichulia siri. Biblia ilipokuwa imeandikwa Hizo alama sikuwa koma, asikuwa koma, nukta sikuwa. Kwa hivyo tukichunguza kwa ukaribu maneno yaliyotumiwa mstari wa 20 yangeweza kutupa majibu ya utata huu. So nataka tuachane na koma na nukta, hata mistari. Nataka tusome hiyo First Peter chapter 3 verse 20 mpaka 20, tutasoma mpaka tufike mbele kidogo. Si nataka tusome hiyo 20, hiyo verse 20 nataka tusome bila koma, bila nukta, usome tu mfululizo. Inasemaje?
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji.
Yaani tunaona, yani Biblia unafaa ukisoma wakati mwingine soma bila hizo, maana unajua walioweka koma nukta ni watafsiri. So shida ni hii, unakuta si ni msomi huyu, unaelewa mfano ukienda kuweka koma mahali hapatakiwi, so unajua unakuwa umepoteza huo ukweli fulani, unaweza kuwa umepoteza ukweli fulani, ama unaweka nukta penye hapastahili. Sasa ukichunguza kwenye Biblia utakuwa unakuta koma imewekwa pasipo stahili wakati mwingine, ama inawekwa dot pale ambapo hapastahili. So usipokuwa makini, wewe utakuwa unasoma alafu wakati anaweka koma inaonekana inakupa kitu fulani wakati ambapo kicho kitu kinaendelea. Ni kama wakati Biblia inasema hivi, wote waliotenda dhambi, wote waliotenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hebu nakwanga wapi hiyo nini? Sina Biblia hapa. Ninafikia ni Warumi 3:20 na kitu.
23.
Unaweza fungua haraka kidogo tuone. 3:23 inasemaje? Mtu anaweza soma nisikie kama ni hapo ama si hapo, sio kama ni hapo. Simu amefika some tu nisikie ni hapo.
Warumi 3:23. Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yeah. Ona, kuna koma hapo. Kuna koma.
Kuna koma hapa kwa dhambi.
Hebu rudia.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Haya, ukiishia hapo kwa sababu watu wote wamefanya dhambi. So ukiishia tu hapo kwa sababu amekuwekea nini?
Koma.
Koma. So unasema kwa sababu watu wamefanya dhambi, koma.
Dhambi.
So unaanza kuhubirije?
Wote wametenda dhambi.
Yeah. Alafu unasema hata mimi niliye hapa si mkamilifu, hata mimi nimetenda dhambi. Kwa sababu tu ameweka koma. Sasa soma bila, alafu akaweka koma wapi kwingine?
Akaweka koma hapa kwa sababu inaenda, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kuna koma?
Hiyo imeisha 23, 24 wanahesabiwa.
Ngoja. Ona. Hebu soma tena hiyo 23. Nataka uone kitu.
23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Zimeishia. Wewe unaona nini kwenye akili yako?
Unaona wote wametenda dhambi.
Watu wote wamefanya dhambi wakapungukiwa na utukufu. So watu wengi wanasoma wanafika tu hapo kwa sababu ya hiyo verse. Hataki kwenda kwa verse nyingine. Sasa yeye anasoma hapo peke yake, alafu anaanza kuhubiri hapo kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nakwambia, oh, hakuna aliye mkamilifu. Sasa hebu soma 24. Haina?
Sioni vizuri.
24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kuna koma hapo.
Ngoja. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Watu gani? Itakukanganya kwa sababu haujaunganisha. Sasa nataka usome bila koma na bila verses. Anza 23 bila hizo koma, mfululizo tu usome. Usome 23 yote na 24 yote bila kuweka koma wala verses ama hiyo nukta.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
So hao waliotenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, hao hao wanahesabiwa haki bure. So wanaohesabiwa haki bure ni hao waliotenda dhambi. Kwenye muktadha tuliona waliokuwa chini ya nini? Ya Agano la Kale, wale watu wa Torati, sheria ya Musa. Haleluya. Sasa ukiweka koma inakuchanganya. Ukisoma mfululizo utajua kwamba baada licha kuwa wametenda dhambi, hao waliotenda dhambi wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Sasa hawahesabiwi makosa tena. Sasa wanahesabiwaje haki bure kwa neema ya Mungu? Kwa hao kuamini kazi ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sasa utajiitaje mwenye dhambi na wewe umeamini kazi timilifu ya Yesu Kristo ama ukombozi wa Yesu, ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. Haleluya. So inafaa isome watu wasiotii hapo zamani. Hiyo ni First Peter 3:20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Umeelewa sasa? So kuna watu wasiotii hapo zamani. Tumefika hapo. Msomaji wetu uko hapo? Amesema watu wasiotii hapo verse 20. Ni hivyo.
Yeah.
Kuna neno hapo zamani. Andika hapo zamani kwenye karatasi yako ama kitabu chako. Hapo zamani. Hapo zamani. Zamani ni set. Inaanza na set, not S. Zamani. Hapo zamani ni maneno ambayo yametafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki pote. Pote pia P ile ya juu. Pote. P O D E, D ya msalaba. Not for dog. Ya msalaba, D ya msalaba, pote. Pote. So neno hapo zamani ni neno pote. Lina maana gani? Linamaanisha katika wakati fulani. Linamaanisha katika wakati fulani. So hapo zamani ni anaposema hapo zamani anasema nini? Anasema katika wakati fulani. Si kama tunaelewana? Hapo zamani katika wakati fulani. So asemi hapo zamani wa miaka elfu ya nyuma, lakini katika wakati fulani kulikuweko na wakati unaitwa katika wakati fulani. Haleluya. Katika wakati fulani, hapo zamani au zamani. Haleluya. So kwa hivyo inarejea tukio katika muda uliopita. So hapo zamani inarejea katika muda uliopita, katika wakati fulani, yani muda uliopita, si muda unaokuja mbele, ni katika muda uliopita. So hilo neno hapo zamani linazungumzia katika muda uliopita. Tuko pamoja? Hilo neno hapo zamani limetumika mara 29 katika vitabu vya Biblia vya Agano Jipya. Hili neno hapo zamani limetumika mara 29 katika vitabu vya Biblia vya Agano Jipya. Tuandika haraka kidogo. Nimeeleza mambo mengi mpaka muda nataka kutuacha bwana. So kuna neno wasiotii. Andika neno wasiotii. Neno wasiotii. Tumeona hapo zamani tumeona watu wasiotii hapo zamani. So kuna neno wasiotii.
Neno wasiotii na limetoka kwa neno la Kigiriki, nitakuspelia. Neno wasiotii ni neno la Kigiriki, limetokana na neno la Kigiriki ama limetoka kwa neno la Kigiriki. Andika yani nikisema namaanisha ile a, ni a, ama niseme a, alafu p ile ya juu, alafu e I T H T T kamsalaba T H alafu E O. Linasomekaje? Neno wasiotii ni abitio, abitio. Hivyo tu bwana. Linamaanisha kutotii. Hilo neno linamaanisha kutotii. Yaani wasiotii ni neno abitio ambalo linamaanisha kutotii au kutokuamini. Kutotii au kutokuamini. Wasiotii ni neno kutotii au kutokuamini. Umeandika? Umeandika? Neno wasiotii. Alisema watu wasio, si alisema watu wasiotii, verse 20. Watu wasiotii. So neno wasiotii ni neno abitio ambalo linamaanisha kutotii ama kutokuamini. Kutokuamini. Limetumika mara 16 katika vitabu vya Agano Jipya. Limetumika mara 16. Neno wasiotii limetumika mara 16 katika vitabu vya Agano Jipya. Alafu so hili neno wasiotii unaweza ukaandika hili neno wasiotii linamaanisha walisikia kitu ambacho hawakuamini. Neno wasiotii linamaanisha walisikia kitu ambacho hawakuamini, na kwa sababu hiyo wakarejelewa kama wasiotii. Na kwa sababu hiyo wakarejelewa kama wasiotii. Lakini nimeshafafanua. Niliwaambia huwezi amini kama injili haiko, na huwezi sema hakuna kuamini, yani kutokuamini ama kutotii, lazima kuna kitu wamesikia wakakataa kufanya nini? Kukiamini hicho kitu. Haleluya. So neno wasiotii linamaanisha walisikia kitu ambacho hawakuamini, na kwa sababu hiyo wakarejelewa kama wasiotii. Haleluya. Kama nikisema wewe haunitii, naweza tutokea from kichakani, lazima kuna mambo nimekuelezea. So nikisema mke wangu hanitii, mtu atakuuliza ni mambo gani ambayo umemwambia na amekataa kutii. So kama mimi sijakwambia chochote na ukakataa kukiamini ama kukipokea, nitakuita wewe utii au nitii kweli? Sasa sitasema chochote, nitasema mke wangu ni mzuri. Mzuri. Lakini kama kuna ona, na kama kuna mwingine alikwambia kitu na hukutii, atasemaje mke wako ni mtu asio tii? Lakini kwangu mimi nasemaje? Ni mzuri. Maana siwezi sema unatii na siwezi sema hautii, lakini nitasema ni mzuri. So hana lawama, hana makosa. Haleluya. So ukitaka makosa itokee, lazima kuna kitu kimesemwa na huyu mtu akakataa kufanya nini? Kukitii. Haleluya. Yeah, iko hivyo. So rejea nyingine za abithio, tuone neno vile limetumika neno abithio wasiotii, vile limetumika kwenye vitabu vingine. Si tumesema neno abithio wasiotii ni neno kutotii ama kutokuamini. Haleluya. So ukiona neno kutokuamini ni hilo hilo neno wasiotii.
Ama apithio, eh? Apithio. So John chapter 3:36. Tusomee kwa haraka kidogo. Naona saa 12 imeshafika kamili, dakika 6. Tuone hili neno vile limetumika kwenye Biblia. So ona, tumesema neno wasiotii ni neno kutotii ama kutokuamini. So nikisema liko mara kadhaa kwenye vitabu vya Agano la Biblia, Jipya la Biblia, ukianza kutafuta wasiotii utapata. So unaangalia tumesema neno wasiotii linamaanisha nini? So ukiona neno asiyemwamini ama yani inazungumzia kutokuamini, ndio hilo neno apithio. Soma inasemaje?
Yohana 3:36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini ndio neno gani? Apithio. Ndio hilo neno asiyemwamini mwana.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
So hao wasiona, hao ona, nataka tuwe makini, tutakuwa hicho kitendawili. Watu wasiotii maanake ni watu wasioamini. So hapa kwenye matumizi anasema amwaminie mwana ana uzima wa milele. So wakati wa kipindi cha Nuhu kuna watu ambao waliamini wakaokolewa, na kuna watu ambao walikataa kuamini wakaangamia. Tuko pamoja sasa? Tuko pamoja sasa? Maana matumizi yake inasema asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya nani? Ya Mungu. So kutotii ni kutokuamini, na ndio kupata nini? Adhabu. Ndio kupata nini? Maangamizi. Nataka mnisaidie. Kipindi cha Nuhu unasikia kwamba Mungu ndiye aliua watu. Hapa anasema akiamini amepokea uzima, asipoamini ameingia kwenye kata. Hapo si Mungu anayetoa ghadhabu, bali yeye amejiletea ghadhabu ya kutokuwa na nini? Na uzima wa milele ndani yake. Haleluya. Haya, Matendo ya Mitume 14:2. Ni vile sina muda wa kuelezea mambo haya kwa kina. Najaribu kupita juu juu kidogo. 14 verse 2. Matendo ya Mitume
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 14
2.
14:2. Walakini Wayahudi wasioamini
Wasioamini ndio neno gani? Apithio.
wakawataharakishia watu
Wakawataharakisha watu
wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu.
So watu wasiotii huwa wanaenda kufanya uchochezi. Watu wasioamini wanafanya uchochezi juu ya kitu fulani, juu ya jambo fulani. Ni kama umesema tujenge nyumba fulani, watu ambao wakubaliani wataenda kutia sumu ndani ya wengine. Hapana, msikubali hicho kitu hakina faida, sijui nini. Mnaelewa? So Wayahudi ambao anasema walakini Wayahudi wasioamini wakawatayarakisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya. Watu wa mataifa kwenye Biblia alikuwa anarejea watu ambao si Waisraeli, wa kabila la Wayahudi. Mtu ambaye si Mwisraeli anaitwa mtaifa. So Wayahudi ambao walikataa kumwamini Kristo walienda kutembea kwa mataifa wakiambia watu kwamba wanawatia nia mbaya, manake wasikubali kuamini kwa habari za Injili. Tuko pamoja? Hiyo siko kilia hivyo. Matendo ya Mitume 17:5. 5. 17:5.
Inasema, na Wayahudi wakaona wivu,
Watu wasiotii wanaona, watu wasioamini wanaonanga nini?
wivu.
So mtu anayeona wivu ni mtu ambaye si mwana wa Mungu. Mtu wa kutokuamini anaona wivu.
Wakajitwalia watu kadhaa wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema.
Kumbe kuna watu ovyo wasio na sifa njema, watu wa kutotii.
Nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini.
Wakafanya kazi inaitwa maandamano.
Unaelewa maandamano? Kumbe watu wanaofanya maandamano ni watu ovyo.
Wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji.
Yasoni. Ni kipindi fulani ambacho Paulo alikuwa ametembea na nafikiri ni Paulo, Yasoni akamkaribisha kwake. So watu wasiotii, unajua Paulo alikuwa anamhubiri Kristo, so walienda wakaleta fujo, wakaandamana kwa mji na mapango wamebeba, wakiimba kabisa Paulo Paulo, wanataka wafuruta hata huyo Yasoni. Kumbe ni watu ovyo sana, watu wa kutotii. So angalia kuwa katika rejea zote hapo juu ilitumika kuelezea tabia ya watu kwa kile walichosikia. So neno wasiotii, abithio, linatumika kwa watu ambao wamesikia kitu fulani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Linatumika kuelezea tabia ya watu kwa kile walichosikia, hawakuamini au hawakutii. Hivyo ni kutokuamini habari uliyoisikia. Neno abithio manake, wacha ni wale wanaandika. Amesema angalia kuwa katika rejea zote hapo juu penye tumesoma neno abithio mali limetumika ama matumizi yake ilitumika kuelezea tabia ya watu kwa kile walichosikia, hawakuamini au hawakutii. Hivyo ni kutokuamini habari uliyoisikia. Ni kutokuamini. So lazima kuwe na habari ambayo imehubiriwa ama imetangazwa na wewe ukakataa kuamini. Ndio unaitwa mtu asiyetii, mtu asiyeamini. Baada ya kuona haya, tunaweza kusema kuwa watu waliotajwa kuwa gerezani walikuwa hapo zamani, wakati fulani au zamani, walikuwa wasiotii. So watu waliokuwa gerezani, kifukoni, watu waliokuwa wapi? Si kifukoni ndio gerezani. So watu waliokuwa gerezani walikuwa hapo zamani. Wakati, yani hapo zamani tulisema ni wakati fulani au zamani, walikuwa wasiotii, hawakuamini au hawakutii kile walichohubiriwa. So watu ambao wanatajwa kitabu cha Peter ni watu ambao walisikia habari fulani lakini hawakufanya nini? Hawakuitii, hawakuamini. Wakati wa Nuhu kulikuwa na watu walihubiriwa na hawakufanya nini? Hawakuamini. Neno, hebu nisomee ndio nipate hilo neno liko wapi? Hiyo Peter tulisoma 18. Tulianzia 18. Jaribu kwa haraka kuokoa muda.
Tulianzia 18.
Hebu soma, nataka ufike mahali pa neno uvumilivu. Neno uvumilivu.
Uvumilivu iko 20 hapo.
Soma hiyo 20 basi.
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu.
Ehe. Kuna neno uvumilivu. Uvumilivu. Andika neno uvumilivu. Neno uvumilivu limetoka kwenye limetokana na neno la Kigiriki. Limetokana na neno la Kigiriki, nitakuspelia M A M A K R O T ile ya msalaba H U M I R ama A naitanga hivi M A K M A K R O T H U M I R. Ah, kwani nimeenda haraka?
M A K R O.
Ehe. Umestuka K M A K
Nimesema M A K R O T H U M I R.
A K O H M I Good. Umeandika, soma. So neno uvumilivu ni neno hilo linasomekaje?
Macrothumia.
Makrothumia. Tutajifunza Kigiriki. Neno uvumilivu ni makrothumia ambalo linamaanisha uvumilivu. Neno hilo linamaanisha uvumilivu ama kuvumilia. Linamaanisha uvumilivu ama kuvumilia. Tunajifunza kuhusu yaani tunauliza Yesu alienda kuhubiri kuzimu? Hilo ndio ujumbe wetu. Yesu alienda kuhubiri kuzimu, na tunasoma 1 Peter chapter 3 kuanzia 18.
So neno makrothumia ni neno hilo lina maana ya uvumilivu ama kuvumilia. Kuelewa vizuri neno hili na matumizi yake, zingatia kuwa neno hili neno hilo hilo lilitumiwa na Petro katika waraka wake wa pili, na tuchunguze. Ametumia neno hilo hilo katika waraka wake wa pili, 2 Peter chapter 3:15. 2 Peter chapter 3:15 inasomeka, tunaweza somewa? Waraka wa pili wa Petro 3:15. Mwenye amepata atusomee.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 15 anasema, nanyi uhesabuni uvumilivu,
Nanyi uhesabuni uvumilivu, hilo ndio neno tumesema, neno makrothumia.
uvumilivu. Anasema uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu.
So uvumilivu wa Bwana ni nini? Jameni, uvumilivu wa Bwana ni nini? Si anasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. So ona kwenye ewe rudi tu kwenye 2 Peter. Ni First Peter, mwenye alisoma First Peter chapter 20. Tusomee hapo 20.
First Peter 3:20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
So uvumilivu wa Mungu huo ni nini? So wakati wa Nuhu, kipindi cha wakati wa Nuhu, kulikuweko na wakati wa wokovu wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Huo uvumilivu wa Mungu ndio wokovu wa Mungu. So nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Haleluya. So neno uvumilivu wa Bwana linarejea nini? Wokovu wa Bwana. Haleluya. Petro anaelezea kwamba uvumilivu wa Mungu ni nini? Ni wokovu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo hii uvumilivu kwa maneno wasi hurejelea kipindi ambacho Nuhu alikuwa akihubiri, yani miaka 120. Unaweza andika hiyo. Tumesema Petro anaelezea kwamba uvumilivu wa Bwana ni neno ndio wokovu, ndio wokovu. Kwa hivyo hii uvumilivu kwa maneno wasi unarejea kipindi ambacho Nuhu alikuwa akihubiri, yani miaka 120. Nuhu alihubiri miaka 120. Watu wakisoma hapo wanasemaje? Mimi sitakusomea huko. Wewe unaweza enda mwenyewe ukasoma hizo habari za Nuhu. Ukienda kusoma huko kuna vile watu wanasema watu walipungusiwa miaka kwa sababu ya dhambi, wakapungusiwa miaka ikabaki 120. Si ni kweli? Si watu tunaambiwa hivyo?
Ndio.
Walikuwa wanaishi miaka mingi, lakini kwa sababu ya wakati ule miaka ilipunguzwangwa.
Mpaka 120.
Unaweza tafuta mwenyewe. So kabla wanasema, hadi tumesema kwamba huu uvumilivu kwa maneno wasi inarejea kipindi ambacho Nuhu alikuwa akihubiri, yani miaka 120 kabla ya gharika. So kabla ya gharika Nuhu alihubiri miaka mingapi? 120 kabla gharika ikuje. Nuhu alikuwa amehubiri miaka mingapi?
120.
Tusomee basi. Ndio waandike, umefanya vizuri. Waandikeni hiyo.
Mwanzo 6 mstari wa 3. Anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Unaona? Sasa hapo si tulihubiriwa kwamba miaka ilipunguzwa ikafikanga 120. So kumbe Nuhu kabla ya gharika alikuwa amehubiri miaka mingapi?
120.
Kwa hiyo mna doubt miaka mingapi?
120.
So miaka 120 Nuhu alipata watu wangapi? Chukua hii karatasi. Si tulisoma kwa Biblia chameni, First Peter 3:18 kuendelea, alisema na watu wangapi waliokolewa wakati wa gharika?
Wanane.
Yeah. So 120 years Nuhu alihubiri, watu wangapi waliamini habari zake?
Wanane.
Wanane.
Wewe umehubiri miaka mingapi? Alafu sasa Nuhu 120 years alipata watu wanane. Wewe ukihubiri miaka 5 unasema sina watu, unaanza kutumia akili zako watu wakuja kanisa.
Na
Si ni kweli? Nuhu yeye ni 120 years akihubiri, lakini 120 years akapata tu watu wanane peke yake.
si walisema alikuwa sijui mke wake
Si walisema hivyo, ndio Biblia inasema.
Nimesema.
Wakati mwingine someningi Biblia kama historia basi unaelewa tu hizo historia zenyewe pia.
So meaning watu wa nyumba mwake ndio walikubali
Peke yake. Si alikuwa Nuhu, mke wake na vijana wake ambao walikuwa wameoa.
vijana wake.
Na ukiangalia inawezekana walikubali tu juu yeye ndo alikuwa baba wa nyumba yani.
Hata huenda hata walikubali tu kwa sababu yeye ndiye alikuwa baba wa nyumba. Sasa wanyosha viboko. Lakini tunaweza tukasema ongera kwa sababu nyumba ya Nuhu ilifanya nini? Iliokolewa. That is good. So mtu asiwahi kujaji kwamba kanisa, kwa nini kanisa lina familia tupu? That is good. Nuhu si nyumba yake ndio iliokolewa peke yake. So shida iko wapi? Maana kama hao ndio wameamini maji, wameamini kile unachokisema, wengine wamekataa kuamini, utawalazimisha na viboko mbele za Mungu. Wakati umetoka mwilini, watasema ulifanya kazi nzuri, nyumba yako iliokolewa. Sasa unajua kuna wahubiri wako ni bibi, na hata pastor anaweza kuwa ameokoka, bibi akakataa injili, watoto wakafuata bibi na akabaki nani? Bwana peke yake. So injili, si unajua si kitu kinalazimishwa, ni kitu mtu anafanya uamuzi binafsi. Haleluya. So tumeona Nuhu alihubiri 120 years kabla ya gharika kuja juu ya dunia. Iko 1 Peter chapter 3:20. Soma.
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
So uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane walifanya nini?
Za
Waliokoka kwa maji.
Maji.
So miaka 120 inawasilisha uvumilivu wa Mungu. Andika hiyo. Miaka 120 inawasilisha uvumilivu wa Mungu ambao pia lengo lake ni wokovu. Uvumilivu wa Mungu ni wokovu, yaani watu wafikie toba. So wakati wa Nuhu Mungu aliwavumilia watu miaka 120 ili watu wapate kufikia toba. Tumesema miaka 120 inawasilisha uvumilivu wa Mungu ambao pia lengo lake ni wokovu, yaani watu wafikie toba. Na ukitaka kujua, Paulo anamwambia Timotheo kwamba Mungu anataka watu wote wafanye nini? Waokolewe. Haleluya. So lengo la Mungu, uvumilivu wa Mungu ni kwa ajili ya watu wafanye nini? Wote wafikie toba. Kwa hivyo uvumilivu wa Mungu unamaanisha mahubiri ya Nuhu ambayo mwisho wake ni ili kwamba watu kuna mtu anaandika, niende polepole. Kwa hivyo ningependa tu mniharakishie kidogo. Kwa hivyo uvumilivu wa Mungu unamaanisha mahubiri ya Nuhu ambayo mwisho wake ni ili kwamba watu waokolewe kutoka katika uharibifu unaokuja. So ilitokana na Kukataa kwao kuamini kile alichohubiri ambacho wanatajwa kama wasiotii, na hawa ndio wale walioko gerezani. Yaani sasa wale maandiko yanasema roho ya Yesu iliye alikufa mwili, roho yake ikauishwa, alafu akawaendea roho zilizokuwa kifukoni. So roho zilizokuwa kifukoni, keresani, kifukoni, keresani ni wale ambao ni wale Biblia inazungumzia watu wasiotii. Watu wasiotii ndio hao watu waliokuwa gerezani. Manake walikuwa wamekataa kuamini kila ambacho walikuwa wamehubiriwa na Nuhu miaka 1020. Haleluya.
Amen.
Miaka
120.
120, ya miaka 120. Sasa tumesema uvumilivu wa Mungu unamaanisha mahubiri ya Nuhu ambayo mwisho wake ni ili kwamba watu waokolewe kutoka katika uharibifu unaokuja. Uharibifu uliokuwa unakuja wakati ule ilikuwa ni nini? Gharika. So Mungu alikuwa ameona mbeleni gharika inafanya nini? Inakuja. So akapeleka injili kupitia kinywa cha Nuhu ili watu waamini waokolewe kutokana na huo uharibifu unaofanya nini? Unaokuja. So Mungu anaona mbele, alafu analeta suluhisho, analeta kinga ya wewe kutoingia kwenye huo uharibifu. Haleluya. Na ulisema, dada, nimekwambia vizuri, hii barabara ina hatari, usipite hapa uvuke uende huko. Ukasema ndio. So kidogo tu nimesubaa, wewe ukaanza kupita ukakongwa na gari. So utalaumu nani? Nimekwambia tayari kuna hatari kwa hapo. Alafu wewe mwenyewe kaingia kwenye hatari. Umeambiwa hii stima iko live, usiguse. Alafu wewe unasema hapana, iwe sikuwa live. Na nichanganya, alafu unaenda kugusa, inakupika unakufa. Nani kalaumiwa hapo? Wewe mwenyewe. Haleluya. So tumesema inatokana na watu kukataa kwao kuamini kile alichohubiri ambacho wanatajwa kama wasiotii, na hawa ndio wale walioko gerezani. Na hapo ndipo tunajua kuwa si Mungu aliyewaharibu watu wale, bali Mungu alikuwepo ili kuokoa. So kipindi cha Nuhu, Mungu alikuwepo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuokoa, akizuia nguvu ya mauti juu yao kwa miaka 120 kwa kuhubiri kwa Injili ahadi ya Mwokozi, ambapo waliokuwa wakiamini kama Ibrahimu baadaye walihesabiwa haki bure kwa imani yao. Haleluya. Haleluya. So Mungu ameona gharika inakuja, uharibifu unakuja, akatumana Injili. Ona Warumi 1:16 inasema Injili ni uweza wa nani? Wa Mungu uletao nini? Wokovu. So Injili ndio imebeba nguvu za, ama Injili ni nguvu za Mungu ziokoazo. So ukikataa Injili manake umekataa wokovu wa nani? Wa Mungu. So Mungu hawezi okoa wanadamu nje ya Injili. Hapo sasa mkono wake huwezi ukafikia. Ameweka nguvu zake, wokovu wake ni katika Injili. So hao walipokataa Injili, Mungu akashindwa namna ya kufanya nini? Hebu niwaulize, Mungu alipendezwa wakati gharika iliwaua watu? Hapana. Lakini alishindwa namna ya kuwaokoa kwa sababu nguvu za, hebu nataka tuone kwenye Mungu amehifadhi nguvu zake ziokoazo, amekutumia. Ukikataa, hata mauti ikuje vipi ikuangamize, hata ugonjeke ulie, hata sio umekaliwa na jiwe juu. Mungu kama unaona nakufa. Hana uwezo mwingine, hawezi akafanya lolote, kwa sababu amekutumia msaada, amekutumia mwokozi, lakini umekataa. Sasa atafanyaje? Ni kama kukwambia mimi naweza kuokoa kufikia hapa, zaidi ya hapo sina uwezo mwingine. Haleluya. So Mungu hana uwezo mwingine wa kuokoa nje ya Injili. Ni Injili peke yake ambayo Mungu ameweka uwezo wa kuokoa pale. Haleluya.
Kwa hivyo kutotii kwao kulirejelea tukio la zamani. So watu wasiotii, anazungumzia watu wa zamani, watu wa wakati. Haleluya. Watu kama peti imeisha. Watu wa nini? Watu wa wakati fulani, watu wasiotii. So inarejea tukio la zamani. Kuwa gerezani kunarejelea hali yao ya mwisho au nafasi walioko kulingana na uasi wao. Yaani nasema hivi, simesema Yesu aliendea roho zilizokuwa kifungoni, ambamo ndio gerezani. So gerezani kunarejelea hali yao ya mwisho. Yaani anapotaja watu waliokuwa gerezani inarejelea nini? Hali yao ya mwisho au nafasi walioko kulingana na uasi wao. Yaani kilikuwa ni kipindi kile ambacho uharibifu ulikuwa umekaribia kwao. Mauti imebisha mlango. Hao watu wako gerezani, wako kifungoni. So walipokataa kuamini kwa habari za Nuhu, wanaitwa watu walio wapi? Gerezani ama kifungoni. Haleluya. Ni wazi kwamba ni Nuhu aliyeenda kuwahubiria wale ambao wako gerezani ama kifungoni. Haleluya. Ambao wakati fulani, wakati uliopita hawakutii kile aliwahubiria. Haleluya. So si Yesu alienda kuzihubiria roho kuzimu. Hapo mambo ya kuzimu toka hapo. Hiyo story inazungumza wakati wa Nuhu. Nuhu ndiye alienda kuwahubiria. Ndiye alitangaza injili kwao, keruso. Haleluya. So ukweli huu umesisitizwa katika waraka wa pili wa Petro, 2 Peter chapter 2:5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe. So Nuhu ni mjumbe wa nini? Wa haki. Na watu wengine saba. Alafu wanakuwa wanane. Hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Sasa unaona, unaweza kufikiria ni Mungu alileta gharika. Inazungumzwa Mungu alileta gharika kwa sababu yeye hakuwekwa kwa ajili ya kuokoa. Maana wakati alikuwekwa kwa ajili ya kuokoa walikataa. Wakati gharika imekuja, Mungu sasa hayupo tena kwenye uharibifu ule. Haleluya. Ndio umeshaisikia mtu anasema kwamba kwani hili likitokea Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi? Na kumbe Mungu alishasema hatari inakuja, ukakataa kusikia. So hatari imekuja, umeanza kumlaumu Mungu kwamba alikuwa wapi? Yeye ndiye alikuwa hawe hapa kutuokoa. Haleluya. So Noa aliitwa mhubiri ama mjumbe wa haki, akimaanisha kile alichofanya, kuhubiri Kristo. So Nuhu alihubiri nini? Kristo. Katika siku zile miaka 120 kabla ya gharika kuja duniani. First Peter chapter 1:10. First Peter chapter 1:10. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. So Nuhu alikuwa mmoja wa manabii wa vitabu vya Agano la Kale vya Biblia. Leo umesikia hivyo? Nuhu alikuwa mmoja wa nani? Wa manabii wa vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba miaka 120 ingerejelea kipindi ambacho Nuhu alihubiri Injili duniani, ambapo inaelezewa kama uvumilivu wa Mungu. So miaka 120 ndio uvumilivu, inarejelea kama uvumilivu wa Mungu, Nuhu akihubiri. So Nuhu alipokuwa anahubiri miaka 120 unaitwa uvumilivu wa Mungu. Mungu alikuwa amejua mauti yapo mlangoni. So akapeana msaada, wokovu wake kwamba uaminiwe ili wapate kuokolewa. Na tunaona watu 8 walioamini kwa habari za Mungu, si waliokolewa na hiyo gharika? Ya, hawakuangamia. Second Peter chapter 3:5. Second Peter chapter 3:5. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji. Na ndani ya maji kwa neno la Mungu. 3:6. Yaani tuko hiyo Second Peter 5 alafu 6. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule ilikarakishwa na maji ikaangamia.
Ikaangamia. 7. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Basi tusome, hebu nisomee verse 15.
Verse 15 anasema hivi: Ninyi ama nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
So hapo pia tunaona jinsi Petro anaelezea uvumilivu wa Mungu. Anaonyesha kile kilichotokea katika siku za Nuhu kabla ya gharika. Kwa hivyo hii huondoa wazo la kudai kuwa ilikuwa rekodi ya maisha ya mwanadamu kufupishwa wakati huo, yaani kwamba Mungu aliapa mwanadamu kuishi miaka 120 tu. Huo ni uongo. Miaka 120 ni muda ambao Mungu alizuia nguvu ya mauti wakati akiwahubiri watu kupitia Nuhu. So injili inapohubiriwa, kumbe Mungu anakuwa amezuia mauti isije ikawaharibu watu. So injili ni tamu. Rekodi ya vizazi baada ya mafuriko inasaidia kuthibitisha ukweli huu. Mwanzo 9:28. Nitasoma kwa haraka. Mwanzo 9, Genesis chapter 9:28. Na Nuhu akiishi, yani hapa tuliambiwa Mungu amefupisha miaka ni 120. So tunataka tuone kama Mungu alifupisha, Nuhu naye aliishi miaka mingapi? Na Nuhu akiishi baada ya ile gharika miaka 350. Nuhu aliishi miaka 350. Siku baada ya gharika. Baada ya gharika Nuhu aliishi miaka mingapi? 350. 29. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950 akafa. So Nuhu mwenyewe aliishi zaidi ya miaka 120. So Mungu hawezi kuwa alipunguza miaka za watu. Alikufa akiwa na miaka 950. Haleluya. Hebu sikia wa Nuhu alikufa na miaka 900. Nuhu unajua alikuwa mtu tu kama sisi. Mwanadamu kabisa. Ai, 950. Pia kulikuwa na watu kadhaa baada ya kipindi hiki ambao waliishi kwa muda mrefu kuliko huo, kwani rekodi ya vizazi inatusaidia kuona na miaka mingapi waliishi. Kwa hivyo nyaraka hizo zilionyesha wazi kuwa Nuhu alikuwa mhubiri wa haki. Aliwahubiri watu wa ulimwengu wake, nao hawakutii, na hivyo kuwa gerezani. Kwa sababu ya kutii kwao walikuwa gerezani. Hali ama mwisho wao wa kutokuamini, yani waliishia kutokuamini kila ambacho walihubiriwa, so wakawa wakaitwa wako ni watu walio gerezani ama kifungoni. Pia zinaonyesha kuwa uvumilivu wa Mungu ni wokovu, na hii pia inaelezea miaka 120 ambao Nuhu alitumia kuwahubiria wanadamu. Baada ya kusema hayo, tunaona kwamba Petro hakuwa anafundisha kuwa Yesu alienda kuzimu kuwahubiri watu ambao hawakutii zamani. La, ni mpangilio mbaya wa sentensi unaweza kufanya uone kama mwandishi ana maana hiyo. Katika mazingira kama haya, muktadha unatusaidia kujua nini hasa kinaongelewa. Iko wazi kwamba ni Nuhu aliyeenda kuwahubiria wale ambao wako gerezani sasa, ambao wakati fulani, wakati uliopita, hawakutii kile aliwahubiria. So hakuna wafu wanaohubiriwa tena. Hiyo ni kweli iliyo wazi katika maandiko. Haleluya. Tumemalizia pale. So usiwape watu matumaini.